Wengi mnapenda kubeba mimba ya mapacha ila hamjui changamoto ambazo huwa zinatokea endapo mama umebeba mimba ya mapacha. Kama ulikuwa unahitaji kujua changamoto hizo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Mama ambaye amebeba mimba za mapacha huwa anapata changamoto mbalimbali katika kipindi chake cha ujauzito. Zaidi ya kina mama 60 kati ya kina mama 100 wenye mimba za mapacha huwa wanazipata. Changamoto zimegawanyika katika makundi makubwa mawili, aidha kwenye ujauzito wenyewe, lakini vile vile kwa mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha. Tukianza na changamoto ambazo zinaweza kutokea kwa mama mwenye mimba ya mapacha, changamoto ya kwanza kabisa ni mabadiliko makubwa katika kipindi cha ujauzito. Tunajua kwamba mabadiliko huwa yanatokea katika kipindi cha ujauzito ya kawaida kabisa kutokana na ongezeko la homoni, lakini vile vile kuna mabadiliko kutokana na kimaumbile, kwa maana kwamba mji wa uzazi unavyokuwa unakuwa, lakini vile vile na maumbile ya mwili wa mama mjamzito. Sasa mabadiliko haya ya homoni katika kipindi cha ujauzito kwa mimba ya mtoto mmoja huwa yanakuwa ya kawaida. Mama ambaye anakuwa na mimba ya mapacha, homoni huwa zinaongezeka zaidi na mabadiliko yale ya kifiziolojia yanakuwa zaidi kwake kuliko mama ambaye mwenye mimba ya mtoto mmoja. Lakini vile vile mabadiliko ya kimaumbile huwa yanakuwa makubwa kwake kulinganisha na mama ambaye mwenye mimba ya mtoto mmoja. Mama anaweza kupata changamoto mbalimbali ikiwemo kutapika sana, au tunasema ile shida ambayo inaitwa morning sickness kipindi cha asubuhi, inakuwa zaidi ukilinganisha na mama ambaye ana mimba ya mtoto mmoja. Kwa hiyo anaweza kawa anatapika sana, mama anaweza kawa na changamoto za kupata kiungulia cha mara kwa mara, mama anaweza kawa anaongezeka uzito kwa kasi sana, anaweza kawa anapata maumivu makali sana ya kiuno, lakini vile vile anaweza kawa mama huyu anahisi uzito sana, lakini vile vile mama huyu anaweza kapata changamoto huwa anapata ile hali ya kukojoa mara kwa mara kwa sababu ya ongezeko la mji wa uzazi ambao linakwenda kwa kasi, kwa sababu ndani yake kunakuwa na watoto wawili. Lakini vile vile changamoto nyingine ambayo inaweza kuja kutokea kwa mama ni mimba kuweza kutishia kuharibika au mimba kuweza kuharibika. Inawezekana wewe ulikuwa na mimba ya mapacha, miezi mitatu ya mwanzoni ulifanya ultrasound na yule mtu wa ultrasound akasema kwamba wewe una mimba ya mapacha na una watoto wawili ndani yake, lakini baada ya miezi miwili au mitatu ukakuta umefanya tena ultrasound unaambiwa una mtoto mmoja. Sasa inawezekana mtoto huyo mmoja aliweza kufariki tumboni. Kitaalamu tunaita vanishing twin syndrome. Maana mtoto mmoja amefariki tumboni, na inawezekana wakati mwingine usitoke damu na wala usionyeshe dalili zozote zile, lakini mtoto mmoja akawa amefariki na akafyonzwa ndani, kwa hiyo ukabakia na mtoto mmoja tu. Hiyo huwa inaweza kutokea, japokuwa ni mara chache huwa inatokea, haswa haswa kwa wale ambao wamebeba mimba za mapacha. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba za mapacha anaweza kapata changamoto, kwa mfano akawa na upungufu wa damu katika kipindi chake cha ujauzito ukilinganisha na mama ambaye ana mimba ya mtoto mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko makubwa sana katika kipindi cha ujauzito wake wa mapacha. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba ya mapacha ana hatari kubwa sana ya kuweza kupata pressure katika kipindi cha ujauzito. Unajua kwamba pressure katika kipindi cha ujauzito huwa inatokea miezi 5 na kuendelea, au tunasema wiki 20 na kuendelea. Lakini mama huyu anaweza kupata pressure hata kabla wakati mwingine ya miezi 5 au wiki 20, na mwisho wa siku akawa na dalili mbaya sana za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba na pressure yake ikawa juu sana. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba ya mapacha kuna hatari kubwa sana ya kuweza kupata kisukari cha ujauzito ambacho huwa kinaweza kikaanza wiki ya 20 au miezi 5 kwenda juu katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba ya mapacha anaweza kapata changamoto ya kutokwa damu mimba ikiwa na wiki 28 kwenda juu kabla ya wakati ambao wa kujifungua. Inawezekana kondo lile likawa kubwa sana likashuka mpaka sehemu ya chini karibia na mlango wa uzazi ambao kitaalamu tunaita placenta previa, na ukawa unatokwa damu. Lakini wakati mwingine mama akiwa na pressure kubwa sana, wakati mwingine kondo lile linaweza likaanza kuachia kabla ya wakati, akawa anapata changamoto ya kutokwa damu na mwisho wa siku akawa anahatarisha watoto ambao wako tumboni wanaweza kufariki kwa sababu ya changamoto hiyo ambayo kitaalamu tunaita abruptio placenta. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba ya mapacha ana hatari kubwa sana ya kuweza kujifungua kabla ya wakati, na maanisha chini ya wiki 37, chini ya miezi 9 na wiki moja, ambapo tunasema kwamba mimba inakuwa imekomaa. Ndiyo tunajua kwamba unapokuwa na mimba ya mapacha, haswa mimba ya mapacha kufanana, unaweza ukajifungua mapema sana, lakini wakati mwingine huwa inakuwa si vizuri, kwa sababu unaweza ukajifungua watoto ambao wako chini ya uzito na wakatakiwa kwenda kulazwa au kuweka kwenye NICU au tunasema kwamba ICU za watoto wachanga kwa ajili ya kuongezewa joto au kukaa mazingira yenye joto, lakini vile vile kwa ajili ya kuongezewa sukari na vitu vingine. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba ya mapacha ana hatari kubwa sana ya kuweza kujifungua kwa upasuaji endapo kama watoto wale hawajageuka au mtoto yule wa kwanza au pacha wa kwanza hajageuka, kwa maana kwamba hajageuza kichwa chini, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujifungua kwa upasuaji ukilinganisha na mama ambaye amebeba mimba ya mtoto mmoja tumboni. Lakini vile vile mama ambaye amebeba mimba ya mapacha ana hatari kubwa sana ya kupata maumivu makubwa sana ya mgongo katika kipindi chake cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini vile vile mama huyu anaweza kapata changamoto mbalimbali katika kipindi cha ujauzito. Ujauzito huu umemletea maumivu makali na akawa na uchovu mkubwa, na mama akapenda kabisa aweze kujifungua kabla ya wakati. Niko na baadhi ya kina mama ambao wanazungumza kwamba wamekata tamaa kabisa za kuwa na ujauzito. Japokuwa nimesema kukata tamaa kwa mama mjamzito ni mwiko. Lazima umalize safari yako katika kipindi cha ujauzito. Hata kama tunasema kwamba mimba ya mapacha unajifungua kabla ya wiki 37, basi ni vema uweze kufikisha hizo wiki ambazo labda wiki 37, wakati mwingine inaweza kazidisha mpaka wiki 38 mpaka wiki 40 mimba yako ya mapacha. Ni vema usubiri ujifungue watoto ambao wana uzito stahiki na watoto ambao watakuwa na afya njema. Changamoto ambazo zinaweza kutokea kwa watoto ambao wako tumboni au ujauzito wenyewe. Kwanza kabisa inaweza ikatokea changamoto ambayo tunaita twin to twin transfusion syndrome. Kwa maana kwamba kati ya wale watoto wawili, haswa mapacha wale ambao wakufanana, kama wanatumia kondo la nyuma lile moja, maanake wanashare kondo moja la nyuma, ikatokea wakati mwingine ile mishipa ya damu kuna namna ambayo ikakaa vibaya, mwisho wa siku pacha moja anakuwa mkubwa kuliko mwingine, kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto kwenye ukuaji wa hiyo mimba. Anaweza kawa pacha mmoja yuko mkubwa zaidi na maji amezungukwa na maji mengi zaidi ukilinganisha na pacha mwingine, kitu ambacho kinaweza kuja kuleta shida kwa mapacha hao katika ukuaji wao wakiwa tumboni katika kipindi cha ujauzito. Lakini vile vile changamoto nyingine, unaweza kujifungua watoto ambao wamekuwa na ulemavu. Unaweza kukuta wana mdomo wa sungura, ukajifungua watoto ambao wameungana. Unakuta kwamba umejifungua watoto ambao wameungana kichwa, wameungana kifua, wameungana tumbo au wameungana makalio. Hiyo huwa inatokea pia kama na mimba ya mapacha. Lakini vile vile changamoto nyingine ambayo inaweza kutokea kwa watoto ni kwamba kwa sababu kunakuwa kule ndani kuna mirija miwili, ile mirija ambayo inaunganisha kati ya kondo na mtoto inaweza kafungana, yani kati ya mtoto mmoja, mrija wa mtoto mmoja na mrija wa mtoto mwingine ikafungana, ambao kitaalamu tunaita cord entanglement. Kwa mwisho wa siku ikifungana inaweza kaleta shida, na wakati mwingine watoto wanaweza kafariki tumboni. Lakini vile vile unaweza kukuta wakati mwingine inaweza katokea pacha mmoja amefariki na pacha mwingine yuko hai. Hii pia inaweza kuwa ni changamoto ambayo inatokea kwa wale ambao wamekuwa na mimba za mapacha. Lakini vile vile inaweza katokea changamoto kwamba maji yakawa hayatoshi au maji yakawa mengi zaidi, kitu ambacho inaweza kawa changamoto kubwa sana katika kipindi cha ujauzito. Changamoto nyingine ni kwamba unaweza ukajifungua watoto ambao wako chini ya uzito. Wakiwa chini ya uzito wanahitaji kulazwa kwenye ICU ya watoto wachanga, na watakuongezea gharama ya kuweza kuwatunza kule kwenye sehemu ambayo kunakuwa na joto, lakini vile vile utahitaji kukaa nao labda zaidi ya mwezi kabla hujaruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo kuna gharama ambazo zinaweza kaongezeka kwa ajili ya matunzo hayo. Lakini ukifanikiwa kubeba ujauzito wa mapacha ukavumilia changamoto zote na ukaja kujifungua, bado utakuwa unapitia changamoto moja ambayo ni ya kukesha. Yaani kwa wale ambao wamekuwa na watoto ambao ni mapacha na ni wachanga, wanaweza kukesha muda mrefu sana usiku. Kwa maana kwamba ni vema ujiandae kisaikolojia kwamba watoto hawa watakuletea changamoto ya wewe kuto kulala. Kwa hiyo mikesha haiepukiki kwako. Kwa wale ambao wamelea watoto mapacha nafikiri wanaweza kanielewa. Kwa hiyo yani mikesha haitaepukika kwako. Baada ya kusema hayo, kama bado unaendelea au unahamasika kuweza kuwa na mimba ya mapacha na unahitaji kuwa na mimba ya mapacha, na nimesema mimi simo, kama unahitaji kuwa na mimba ya mapacha, changamoto hizo ujiandae kisaikolojia, unaweza ukazipata. Tunajua kwamba zaidi ya kina mama 60 kati ya kina mama 100 wenye mimba za mapacha, hizi changamoto mbili tatu ambazo nimeweza kuzizungumzia hapa huwa wanazipata. Kama unahitaji kuweza kupata mimba ya mapacha, unaweza ukaclick suggestion hiyo hapo ukasikiliza ufanye nini ili uweze kupata mimba ya mapacha. Lakini ukipata mimba ya mapacha ukawa unapitia hizi changamoto, mimi simo, ni wewe umeamua kuweza kupata mimba hiyo ya mapacha. Kama utakuwa na swali unaweza kaniuliza hapo chini, na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote, ila sikutishii. Karibu sana.